إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunaanza leo kitabu Tanbihul Ghafilin, tukiwepo mwezi wa 4 tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2020, zikiwafikiana na tarehe 24 mwezi wa Shaaban mwaka 1441. Tunaanza kitabu chetu cha Tanbihul Ghafilin, mlango wa kwanza kabisa, bābu Al-ikh'las, mlango wa kumkusudia Allah pekee katika ibada. Naam, kitabu cha Tanbihul Ghafilin kiko na mambo mengi mazuri na yengine ambayo sio mazuri, kana kwamba ni kama jinsi Allah alivyotusimulia kwenye Qur'ani, yani wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayi'an asa Allahu an yatuba alayhim. Kuna watu wamechanga mabaya na mazuri. Tutajaribu katika kitabu chetu hichi tunazungumza isnadi tutazivuta, tutakuwa tunazungumza tu hadithi na hukumu. Naam, tukianzia mlango wa ikhlas, dalili ya kwanza, kwa sababu al-Imam Abu Layth as-Samarqandi alienda anazungumzia milango kwa dalili, yani aliipa dalili namba, dalili zote ameenda anazipa namba, maanake hatafautishi baina ya mlango au mwingine, ameenda tu anapachika manamba kwenye dalili zote. Maanake tutafika kwenye milango ya kule mbali, unasikia ati dalili namba kadhaa, dalili namba kadhaa, insha Allah. Kwa hiyo anaanzia kuanzia mwanzo kabisa. Kwenye mukaddima tumeurusha kwenye kundi mukaddima, kuna dalili ya kwanza imezungumza hadithi ya Mtume na yenyewe ni dhaifu, bali maudhui imepachikwa. Kwa hiyo kwenye bābu Al-ikh'las inakuwa ni dalili ya pili, ameandika dalili ya pili. Qala al-faqih rahimahullah, anasema Imamu al-Faqih kwa isnadi yake, kwa upokezi wake hadi inafika kwa Mahmud ibn Labid. Kwenye chapa yangu nitakuwa natumia chapa tofauti, niko na chapa ya Wail, Ahmad Abdurrahman, Daru Tawfiqiyya Liturath, na pia niko na chapa nyingine mbili, niko na chapa mbili hapa, niko na chapa nyingine ya Sheikh Yusuf Ali Badiwi. Hizo ni chapa mbili, lakini nitakuwa natumia sana chapa ya Wail. Kwenye chapa ya Wail isnadi inafika kwa Mahmud ibn Labid, ndio chapa ya Wail, Mahmud ibn Labid. Na chapa yangu hii ya Yusuf Ali ni Muhammad ibn Labid, na inavyodhihirika itakuwa ni khata, asahihi itakuwa ni Mahmud. Sijui uko kwenye chapa yako Sheikh Mumbaji, kwako ni aje? Sahaba ni nani?
Ya kwangu nayo ni Mahmud ibn Labid.
Omar, na wewe kwako?
Mi pia Mahmud.
Naam, ahsantum. Inaonekana kwamba chapa hii ya Yusuf ndio iko na akhta, iko na kosa. Hadithi inaanza, Mtume anasema akhwafu ma akhafu alaykum shirku al-asghar. Na pia unaweza ukabadilisha ukasema akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirka al-asghar, yenyewe inakubalika yote kilugha, inakubalika bidhamm au bilfatha. Mtume anasema kitu ambacho nakuogopeeni umati wangu sana, shirki ndogo. Qalu ya Rasul Allah wama shirku al-asghar, wakamwambia Mtume shirki ndogo ni ipi? Qala riya, akasema ni kujionyesha, kufanya ibada kwa kujionyesha ni shirki ndogo. Yaqulu Allahu ta'ala lahum yawma yujazi al-ibad bi'amalihim, Allah atawaambia wenye kumshirikisha pindi atakapowalipa waja wake siku ya Kiyama, idhhabu ila alladhina kuntum turauna lahum fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum khaira, nendeni kwa wale ambao mmekuwa mnajionyesha kwao duniani, mnafanya vitendo ili waoneni. Je, mtapata kutoka kwao malipo yoyote ya ria yenu? Sheikh Mombaji, tuanza kutupa huko kwako hukumu ya hadithi.
Naam, hukumu ya hadithi kama jinsi nilivyokuambia mimi hawakufanya takhriji sawa sawa, lakini hawakuonyesha daraja ya hadithi, lakini amefanya takhriji ya kwamba akhrajahu Imam Ahmad fi musnadihi, akasema namba ya hadithi, akasema na Baihaqi fi Shu'ab al-Iman.
Na Sheikh Qasim,
Mimi kwangu amesema ni sahihi, akasema tutizame kwenye as-sahiha hadithi namba 551.
Naam. Na kwangu huko nasema kwamba ilipokea Imamu Ahmad mujalladi wa 5 karatasi ya 428 na Imamu al-Bayhaqi fi Shu'ab mujalladi wa 5 karatasi ya 333 na Imamu Tabarani hadithi ya 4301 katika upokezi wa Mahmud bin Labid an Rafi' bin Dhurayj ndio aliandika huku. Waqala al-Albani fi sahiha sahih, na Imam al-Albani kwenye silsilati sahiha akasema ni sahihi namba 951. Naam, tunaendelea. Qala al-faqih rahimahullah, anasema Imam Abu Layth as-Samarqandi Allah mrehemu, inma yuqalu lahum dhalika lianna amalahum fi dunya kana ala wajhi al-khidaa, wataambiliwa hao watu hivyo maneno kama hayo siku ya Kiyama, waende kwa hao ambao walikuwa wanafanya vitendo ili wawaone. Wataambiliwa siku ya Kiyama kwa njia ya kuwadanganya, kwa sababu wao walifanya vitendo vyao kwa njia ya udanganyifu. Fayuamaluna fil akhirah ala wajhi alkhidaa, na wao yani wanake watalipwa hivyo siku ya Kiyama. Wa huwa kama qala Allah ta'ala, ni kama jinsi Allah alivyosema kwenye Qur'ani, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamdanganya Allah na Allah atawadanganya. Suratu Nisa aya 142. Yani yujazihim jazaa alkhidaa fayubtilu thawabu a'malihim, Allah tabaraka taala atawalipa malipo ya udanganyifu, atabatilisha thawabu za vitendo vyao. Wayaqulu lahum, atawambia idhhabu ila alladhina kuntum amiltum liajlihim, nendeni kwa wale ambao mmefanya vitendo vyenu kwa sababu yao. Fa innahu la thawaba li'amalikum indi, hamna thawabu ya vitendo vyenu hapa kwangu. Subhanallah, madhara ya riya, ya kujionyesha katika ibada. Liannaha lam takun liwajhi llahi ta'ala, vitendo vyenu vilikuwa hamkufanya kwa sababu ya Allah. Wa innama yastawjibu alabdu thawaba idha kana amaluhu khalisan liwajhi llahi ta'ala. Mwanadamu Anastahiki thawabu ikiwa kwamba vitendo vyake amevifanya kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Fa idha kana lighairihi fihi shirka fallahu bari'un min, ikiwa kwamba kuna mwengine kinyume na Allah alishiriki kwenye kitendo chako, basi Allah yuko mbali na kitendo chako hicho. Dalili ya tatu, hiyo ni dalili ya pili ya kuonesha ubaya wa riya, wa kujionesha na kumhamasisha mtu kwenye ikhlas, kufanya sababu ya Allah, na sharhi yake kidogo ameweka al-Imam Abu Layth al-Faqih, Allah marhum. Dalili ya tatu, kaandika isnadi inafika kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kutoka mtume, yaqulu Allah ta'ala, Allah anasema ana aghna shurakai ani shirk, mimi najitosheleza, yani manake nimetosheka na wenye kunishirikisha na wengine. Ana aghna ashuraka ani shirki, mimi ni tajiri, mimi Allah nimejitosheleza na watu kunishirikisha, watu kunichanga kwenye mambo yao. Naam, kwangu kuna kitu kimeanguka kwenye chapa yangu ambayo naitumia, lakini kwenye chapa nyingine kitu hicho ni hivi, kinasema kama ifuatavyo: ana ghaniyun anil amali alladhi fihi shirka lighairi, yani Allah anasema mimi ni tajiri, nimetosheka na kitendo ambacho pako mwingine kinyume nami, kitendo ambacho amechangwa mwingine kinyume nami Allah. Faman amila amalan ashraka fihi ghairi fa ana minhu bari, atakayefanya kitendo chochote akanishirikisha katika hicho kitendo, akanishirikisha mimi katika hicho kitendo na mwingine, basi mimi namwachia huyo mwingine, nakuwa niko mbali, namwachia hicho kitendo chake. Naam, nadhani kwamba kwenye chapa zingine huko ndivyo gisi ilivyo. Sheikh Mumbaji, huko kwako ni aje? Ndio gisi ilivyo, kuna kitu kimeongezeka au kimepunguka?
Ndio ngizi vilivyo, lakini hiyo ameileta kwa maana wakati amesema maanahu.
Ndio ameleta hiyo kwako.
Amesema maanahu ana ghaniyu anil amali alladhi fihi shirk.
Kwa hiyo hadithi yako inasemaje? Ianze hadithi yako.
Hadithi inasema ana aghna shuraka ani shirk,
Imekwisha.
faman amila amalan ashraka fihi ghairi fa ana minhu bari.
Basi.
Alafu shehe nilikuwa nauliza hapa, akasema qala al-faqih, anamaanisha yeye mwenyewe.
Abu Layth, yani mwandishi wa kitabu. Unajua zamani mara nyingi walikuwa wana yani manake muallif sio mwenye kuandika, yeye anasema mwandishi wake anaandika kama kisi ilivyokuwa kwa Bukhari, kwa Muslim. Unaona Abu Ishaqa, ule Abu Ishaqa ambaye aliandika kitabu cha Muslim, kuna hata hadithi fulani ameiandika, ile hadithi inaambatana na Masihi Dajjal atakapotaka kuingia Madina, kisha patakuja kijana, atakuja pale atamziwia asiingie Madina, atamuua, kisha atamuhuisha. Ule kijana atamwambia hivi sasa ndio ninakuwa na yakini kwamba wewe ni Masihi Dajjal. Atataka kumuua tena atashindwa. Qala Abu Ishaq, anasema imeandikwa kwenye Sahih Muslim, qala Abu Ishaq yuqalu annahu Khadir, inasemekana kwamba huyo kijana ni Khidr. Sasa Abu Ishaq hapo anakuambia ni rawi wa kitabu cha Muslim. Kwa hiyo mwandishi ambaye alikuwa anaandika kitabu cha Abu Layth anampa maneno yanaandika, ndio ananukulu maneno qala al-faqih. Hata kwenye Sahih Bukhari utasikia mara nyingi qala Abu Abdullah, kusudia al-Imam al-Bukhari.
Sawa sawa.
Naam. Sheikh Umar, kwako hadithi inasemaje? Iseme yote tusikie kwako.
Yaqulu Allah ana aghna shurakai ani shirk faman amila amalan ashraka fihi ghairi fa ana minhu bari.
Idhan hii ziada kwangu ndio ni khata. Ziada kwenye kitabu cha hichi cha tabaa ya chapa ya Daru Ibn Kathir ambayo imefanyia taaliqi Yusuf Ali, kinaonekana kiko na sakatwat na akhta kathira, kiko na makosa mengi. Ala kulli hal, tuendelee. Wa minhu qawluhu wa maana qawlu. Kwa hiyo anafasiri sasa Abu Layth Imam Samarqandi anafasiri maneno ambayo yamekuja au anafasiri hadithi. Naam. Wa maana qawlihi ana aghna ash-shuraka 'an ash-shirk, maana ana ghaniyun min al-amal alladhi fihi shirk li ghairi. Allah anasema mimi nimetosheka, sihitaji kitendo ambacho ndanimo yupo mwingine kashirikishwa pamoja nami. Man amila amalan li ghairi wajhi fa ana minhu bari, atakayetenda kitendo chochote ambacho hakunikusudia mimi pekee Allah, basi mimi niko mbali na hicho kitendo chake. Yani min al-amil, maanake niko mbali pamoja na huyo mtendaji. Fa fi hadha al-khabar dalilun ala anna Allah ta'ala la yaqbalu min al-amali shay'an illa ma kana khalisan liwajhihi. Katika hii hadithi pako dalili kwamba Allah hakubali kitendo isipokuwa awe amekusudiwa peke yake. Fa idha lam yakun khalisan fala yuqbalu min, ikiwa kama kitendo haukumpwekesha Allah peke yake hakikubaliwi kutoka kwako. Wala thawabu lahu fil akhirah, wala thawaba lahu fil akhirah wa masiruhu ila jahannam, na akhira unakuwa hauna thawabu, mafikio yako ni kwenye jahannam. Wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala, dalili ya hilo kauli Allah aliposema man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha, ajjalna lahu fiha ma nasha, atakayetaka haraka tutamharakishia yale ambayo tunataka. Ambaye anataka hii dunia tutaimpa, lakini kwa yale ambayo sisi tunataka, kwa yale mambo ambayo Allah anataka. Suratul Isra aya 18. Yani arada bi'amalihi dunya wala yuridu thawaba al-akhirah. Mtu ambaye anataka kwa vitendo vyake dunia, unafanya khairi mathalan, ibada mathalan, kwa sababu upate mshahara wa duniani au malipo ya duniani, sio kwamba umefanya kwa sababu ya thawabu za akhira. Allah anasema a'tainahu fi dunya miqdara ma nasha'u min 'aradi dunya, tutampa duniani yale tutakayo, tutampa duniani yale tutakayo katika vitu na burudani za duniani. Liman nurid, kwa yule ambaye tunayemtaka, yani liman nuridu an nuhlika, yani subhanallah, ikiwa mtu alifanya vitendo vizuri, ibada, kwa sababu ya kupata dunia, ukiona dunia kabisa umeipata, ujue Allah anataka kukuhilikisha. Lakini mtu ambaye Allah anampenda akifanya maasi duniani, Allah anampa mitihani ili ajirejee, ili ajirejee. Lakini ukiona tu mambo yako unawafikishiwa duniani, unapewa tu, unapewa kamba ndefu, basi ujue kama Allah wewe anataka kukuhilikisha. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, tutawapa muhula na kamba ndefu, siku tuwachukua hivi, hakika vitimbi vyetu ni vipana. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdhahu alimun shadid. Allah anapochukua kijiji kimedhulumu, kuchukua kwake ni kukali. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflit, qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwenye hadithi zingine Allah humchelewesha muovu, anampa kamba ndefu, siku atakapomchukua hivi hawezi akamponyoka. Wayuqal, inasema liman nurid an nu'tiyahu biiradatina la biiradatihi, yani Allah anasema tunampa yule ambaye tunamtaka, yule ambaye tunamtaka tunampa kwa kutaka kwetu sisi, sio kwa kutaka kwake yeye. Ya subhanallah. Maanake hapa ni mtu kujitahidi kadiri awezavyo kufanya kheri. Na kwenye chapa nyingine ya kwangu hapa kuna kaziada fulani kamewekwa biiradatina ay mataa la biiradatihi, yani tunampa burudani za dunia zile ambazo sisi tunataka, sio ambazo zile yeye anataka. Mtu anaweza Angaika anataka apate mali ya duniani ili afanye mambo makubwa duniani. Allah anampa tu kidogo, hampi yale ambayo alikuwa na nia nayo. Thumma ja'alna lahu jahannam. Allah anaendelea kwenye Qur'ani anasema kisha tutamjalia jahannam. Anaifasiri aya Abu Layth Samarqandi anasema yani aujabna lahu fil akhirati jahannama, tutamwajibishia na kumlazimisha siku ya mwisho, siku ya akhira jahannam. Yaslaha yani yadkhuluha, ataingia madhmuman yastawjibu almadhamma, ataingia kwenye jahannam anastahiki lawama na matusi, yani yadhumu nafsahu wa yadhumuhu ghayruhu, ataingia kwenye jahannam madhmuma, anastahiki lawama na matusi, maana yake atalaumu nafsi yake yeye na wengine watamlaumu. Madhura kwenye suratul Isra aya 18, ataingia kwenye jahannam madhmuma madhura, madhmuma mwenye kulaumika, anastahili kutukanwa. Madhura yani matrudan, madhura yani matrudan, manake utaingia kwenye jahannam hali ya kuwa madhura, manake umefukuzwa kwenye rehma za Allah, huzistahiki. Matrudan mubadan min rahmatillahi ta'ala, hali ya kuwa kawekwa mbali na rehma za Allah na kafukuzwa kwazo. Anaendelea fasiri aya, akaingia kwenye aya 19 kwenye suratul Isra. Allah anasema waman arada al-akhirah, yani man arada thawab al-akhirah, mtu ambaye atakayetaka thawabu za akhira, wasaa laha sa'yaha, na akafanya juhudi, yani amila lilakhirati amalaha min al-a'mali as-salihah khalisa liwajhihi, mtu ambaye atakayetenda vitendo vya akhira vyema hali ya kuwa kimpwekesha Allah, kimkusudia Allah katika vitendo vyake, wa huwa mu'min, huku ni mwaminifu, yani ma'a al-amali yakunu mu'minan, pamoja na vitendo vyake hivyo ni mwaminifu, li'annahu la yuqbalu al-amalu bighairi iman, kwa sababu kitendo hata kiwe kizuri aje, kwanza kinastahili kikadimiwe, kitanguliwe na imani ndio kitakubaliwa. Faulaika, Allah anasema kwenye Qur'ani, faulaika, anafasiri maneno Abu Layth anasema yani alladhina ya'maluna wa yatlubuna thawaba al-akhirah, wale ambao wanafanya vitendo wanatafuta thawabu za akhira, wala ya'maluna liriyai dunya, wala hawatendi, wala ya'maluna liriyai dunya, hawatendi kwa sababu ya kujionyesha duniani. Kana sa'yuhum mashkura, yani amaluhum maqbula, vitendo vyao vitakuwa vimekubaliwa. Kwa hiyo sharti ya vitendo ni mpaka umkusudie Allah peke yake. Kisha Allah kaendelea anasema kwenye aya 20 katika sura Isra, kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik, yani kullan min alfariqain min rizqi rabbik, wote hawa makundi mawili tunawapa katika upeo wa Mola wako. Yani wenye kutafuta akhira, wenye kutafuta dunia wanapata kidogo duniani na Allah ndiye aliwapa, na wenye kutafuta akhira wanapata vingi akhira na Allah ndiye aliwapa. Wama kana ata'u rabbika mahdhura, yani ma kana rizqu rabbika fi dunya mamnu'a min almu'min walkafir walbar walfajir. Riziki ya Allah tabaraka wa taala duniani hawatonyimwa watu, si waaminifu, si makafiri, si wema, si waovu. Kwa hiyo mtu mwenye anafanya kitendo cha akhera kwa kutafuta dunia, wallahi anajichokesha, kwa sababu ule mtu ambaye alifanya kitendo kwa kumpwekesha Allah tabaraka taala, Allah anaweza kampa vingi kuliko wewe uko unachoka sababu ya dunia. Ya subhanallah. Na wako watu ambao ni wacha Mungu mashaallah, wanafanya vitendo vyao vizuri kwa sababu ya Allah, na Mungu akawapa dunia kaifungua kabisa, kuliko wale watu ambao wamefanya kwa sababu ya dunia wamekasirika. Kwa hiyo hamna ujanja isipokuwa ni watu kujitahidi kufanya vitendo kwa sababu ya Allah tabaraka taala. Faqad bayyana Allah ta'ala fi hadhihi al-aya anna man 'amila li ghayri wajhi Allah fala thawaba lahu fil akhirati wa ma'wahu jahannam. Allah anabainisha katika hizi aya, atakayefanya kitendo kizuri si kwa sababu ya Allah hana thawabu akhira, mafikio yake ni kwenye moto wa jahannam. Wa man 'amila liwajhi Allah ta'ala fa'amaluhu maqbul, Na atakayefanya kitendo kwa sababu ya Allah kitendo chake kimekubaliwa. Wa idha amila lighairi wajhi llahi ta'ala fala nasiba lahu min amalihi illa al'anaa wat-ta'ba kama jaa fi al-khabar. Na atakayefanya kitendo chochote cha kheri hakumkusudia Allah tabaraka taala, hana fungo ya kitendo chake, anaambukia kuchoka na taab kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi. Naam, dalili ya nne akaleta hadithi Imamu Abu Layth Samarqandi rahimahullah, inafika kwa Abu Huraira anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema rubba saimin laysa lahu hadh min sawmihi illa al-ju' wal 'atash. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin laysa lahu hadh, huenda mwenye kuswaumu hana fungo lolote kwenye saumu yake, hakuambukia lolote isipokuwa njaa na kiu. Wa rubba qaimin laysa lahu hadh min qiyamihi illa as-sahr wan-nasab, na huenda mtu katika kisimamo chake cha usiku hakuambukia isipokuwa mchoko na kukosa usingizi, hakuambukia isipokuwa kuacha usingizi wake mzuri, leo angepumzika, na mchoko. Naam, hadithi hiyo tupe upokezi huko kwako Sheikh Omar Qasim, naona kwako ndo pako takhrij.
Naam, huku anasema ni sahihi, ameisahihisha Sheikh Al-Albani kwenye Sahihu al-Jami'.
Hakuandika aliyepokea hadithi,
Naam, amesema sahih, ameipokea Imam Ahmad mjalada wa pili safa 373 na Imamu Hakim mjalada wa kwanza safa ya 431 na Imamu al-Baihaqi mjalada wa 4 safa ya 27, alafu akasema unzur sahih al-Jami' namba 3490.
hakumtaja Ibn Majah,
La,
na Ibn Majah ameipokea hadithi hiyo namba 1690.
690. Naam.
Yani idha lam yakun as-sawm was-sala liwajhi Allah ta'ala fala thawaba lah. Anasema ikiwa mtu atafanya kitendo, utasali au utaswaumu, ikawa hukumkusudia Allah peke yake, basi wewe jua kama hauna thawabu. Wa hadha kama ruya an ba'd al-hukama annahu qala. Abu Layth anaanza mambo yake matamu, anaanza mambo yake ya kuamsha roho, anaanza mambo yake ya kuregeza roho, kama jinsi kitabu chake kimeweka kwenye Ar-Raqaiq. Anasema, isikilize, anatoa mfano wa kiakili wa kuonesha ubaya wa mtu kufanya vitendo vya akhera kwa kukusudia dunia. Anasema mathalu man ya'malu at-ta'at liriyai was-sum'a kamathal rajul kharaja ila as-suq wa mal'a kisahu hasatan. Mfano wa mtu ambaye amefanya vitendo vizuri, ibada, ili watu wamuone na wamsikie. Mfano wake ni mfano wa mtu ameenda sokoni na mfuko wake na kapo lake au sashe yake, aenda kuemea. Alipofika au kununua huko chakula sokoni. Alipofika sokoni akajaza changarao, mawe mawe, akajaza mchanga, watu ili watu wajue kama ni unga wa ngano. Fayakulu nas, watu wakimwona mtu atoka sokoni mfuko wake umejaa, watu wanaanza kusema ma amla akisa hadha rajul, mfuko huu jamaa una nini? Mashaallah, umevimba, atashiba. Bana, mambo ni mazuri kweli, mashaallah. Leo kufulia watu watasifu, watamsifu na mfuko wake ule ambao ndanimo kuna mchanga mtupu, lakini watu hawajui, wanajua tu mtu akitoka sokoni na mfuko umejaa itakuwa ni unga. Fala manfa'ata lahu siwa maqalati nnas. Watu wanasema huyu mtu kabisa akifika nyumbani atakula chapati zimetulia kweli, chapati za Kiislamu na kitoweo. Ala la, anapofika nyumbani kwake hivi hakufaidika isipokuwa maneno ya watu. Walau arada an yashtariya biha shay'an la yu'ta bihi shay'a, hata akitaka kufanya biashara ule mchanga ambaye kajaza kwenye mfuko wake akasema bwana jamani ninunulieni, hakuna mtu atampa hela, hata faidika kitu hata kimoja, bali Teseka tu kunyanyua na kujichokesha na jasho kumtoka. Kadhalika alladhi amila liriyai wasum'a la manfa'ata lahu min amalihi shay'a siwa maqalati nnas. Hivyo basi na mtu ambaye atakayefanya vitendo kwa sababu wamuone wamsikie, hakuna faida yoyote ya vitendo vyake isipokuwa ni watu kumsifia tu. Duniani utasifiwa, kila mtu akupa sifa zake. Jamaa huyu ni mcha Mungu wallahi, huyu jamaa mimi nampendaga, huyu jamaa yuko na ilmu, huyu jamaa na sauti nzuri. Hayo maneno ya watu mbele ya Allah siku ya Kiyama hauna lolote, wala thawaba lahu fil akhirah, unakuwa una thawabu akhira, kama qala Allah ta'ala, kama kisi Allah alivyosema, waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Kuna watu watafanya vitendo vizuri lakini tutavijalia ni kama majivu yalipeperuka. Suratu Furqan aya 23. Yani al-a'mal allati amaluha lighairi Allah ta'ala abtalna thawabaha, vitendo ambavyo wamevifanya hawakumkusudia Allah, tumebatilisha thawabu zake. Waja'alnaha kalhaba'il manthur, waja'alnaha kalhaba'il manthur, tukavijalia kana kwamba ni majivu yalipeperuka. Wa huwa alghubaru alladhi yura fi shu'a'i shams, yani kama zile vumbi zinaonekanaga kwenye mwanga wa jua. Unaona ndani kwako pakiwa pako tundu kwenye mabati asubuhi, ukitizama ule mwanga ambao unaingia ndani utaona tu vitu kama tu vumbi vumbi, ukiweka mkono hautatuona. Na ndio siku ya Kiyama mtu ambaye alifanya vitendo kwa riaa ili watu wamuone wamsifu, iwe ni kisomo cha Qur'an, unasoma Qur'an ili watu wakupie wakusifu, iwe ni mawaidha, unatoa mawaidha, unapodoa, unapendezesha ili watu wakusifu kama unajua kutoa mawaidha, au iwe ni ibada, unasali, unapendezesha ili watu wakusifu. Hayo yote siku ya Kiyama utaona ni kama majivu ambayo yanapatikana kwenye mwanga wa jua. Ukiyashika yale majivu au ile vumbi huipati wala ugusi kitu chochote. Dalili ya tano ya kusapoti.
Naam Sheikh,
Naam.
sikufahamu vizuri hapa, kuna dhamiri imenichanganya kwa hii kauli ya baadhi al-hukama.
Naam.
Anasema ka mathali rajulin kharaja ila suq wa malaa kisahu hasata. Hii dhamiri ila suq, amekwenda sokoni au ametoka sokoni?
Amekwenda sokoni, yani alitoka kwake anaelekea sokoni. Anaenda kuemea, ndo anaenda ametoka kwake anaenda sokoni na mfuko, sawa.
Ndaka peleka mawe.
Alipofika sokoni kule akajaza mawe, awanza kuwa alitoka kwake amejaza kwenye mfuko wake mawe, anaenda kufanya biashara sokoni, labda awape sokoni wampe pesa, au akaenda kule sokoni akajaza mawe, kama kisi ilivyo kwenye kile kisa cha Abdul Qadir al-Jailani alikiandika Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye Al-Furqan baina awliyai ar-Rahman wa awliyai ash-Shaytan. Abdul Qadir al-Jailani ameenda sokoni baada ya kukaripiwa na familia yake, hakuna riziki. Alipofika sokoni akajaza mawe na kujaza mchanga, akarudi nyumbani kwake, akachukua ile kis, manake ile mfuko akauacha nyumbani kwake, akatoka kwa sababu anajua kama atakaripiwa. Wao wanangoja chakula, kumbe anaenda kuleta mawe. Akakimbia. Aliporudi hivyo akasikia ndani kwake panukilia unga, chakula. Kuja kuuliza chakula kimetoka wapi, akamwambia si kile chakula imetoa sokoni. Akamwambia subhanallah, mimi sikuleta chakula kutoka sokoni, nimeleta mchanga na mawe. Akamwambia umechanganyikiwa, sisi tumechukua huyo mfuko ambao umeleta kusopa hivi tukakutana Ni unga tukatumia tukatengeneza chakula, ikawa ni karama lahu. Naam, hiyo ina yahtamil ila maan, kwa sababu ukichunguza hata kisa mbele utakutana ameashiria ima mfuko umeutoa nyumbani umejaa, ukaenda kufanya biashara sokoni. Kwa kauli yake pale imesema walau arada an yashtaria biha shay'an la yu'ta bihi shay'a. Tunasikia kana kwamba umetoka nao nyumbani ukaenda kufanya nao biashara sokoni.
Sahihi.
Pia pako ishara hata ya kuonyesha kwamba hautafaidika lolote na ule mfuko wako, hata ikiwa kama umeutoa sokoni ukaenda nao nyumbani. Fala manfa'ata lahu siwa maqalati nnas, yani maana yake hautanufaika kwao isipokuwa maneno ya watu. Naam, dalili ya tano ya kusapoti ikhlas. Warawa Waqi'un an Sufyan ath-Thawri amman sami'a Mujahidan yaqul jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqal. Kwanza hapa tayari pameshakuwa tatizo kwenye isnad. Mujahid mwanafunzi wa Ibn Abbas, maana yake akileta kisa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kinakuwa ni mursal. Tena mursal wa Mujahid inakuwa ni mursal mbaya sana, kwa sababu kwanza ni katika matabiin wadogo sana, matabii wadogo, si wale wakubwa wakubwa ambao yahtamil, inadhaniwa kwamba wamekutana maswahaba wengi. Kwa hiyo kuanzia hapo kwanza kisa kinakuwa kuna matatizo. Jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amekuja mtu kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume, inni atasaddaqu bi sadaqatin faltamisu biha wajha Allah ta'ala, mimi natoa sadaqa, lakini katika ile sadaqa nakusudia Allah nipe thawabu, wa uhibbu an yuqala li khair, na pia napendelea watu nisifu, niko na nia mbili. Fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya, faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye anataraji kukutana Mola wake, Sura Kaf aya 110. Yani man khafa almaqama baina yaday Allah ta'ala, atakayeogopa kusimama kwake huko kwa Allah tabaraka taala. Wa yuqal man kana yuridu thawab Allah, itasemwa yule ambaye anataka thawabu za Allah, falyamal amalan salihan, afanye vitendo vizuri. Sura Kaf aya 110. Yani khalisan wala yushrik biibadati rabbih ahada, asishirikishi ibada ya Mola wake yeyote. Sura Kaf aya 120, aya 110. Naam, tupe hukumu huko kwako Omar. Naam.
Nilikuwa niko nasoma kumbe nimesahau kutoa kwenye sauti hapa. Naam.
Naam.
Anasema isnaduhu dhaif li'annahu mu'dal wa jahalatu man sami'a Mujahid wa dhakarahu Ibn Jarir anhu mu'dalan aidan.
Mashaallah. Na kwangu isnaduhu dhaif akhrajahu Hannadu fi az-Zuhd. Kwako pako aliyepokea?
Ibn Jarir.
Aye, umekuwa umesema?
Naam.
Naam. Akhrajahu Hannadu fi az-Zuhd. Kwangu huku ameandika Hannad kwenye Zuhdi namba 852, walisnadu fihi ibham wa irsal. Naam. Wa qala Hakim min al-hukama. Na kabla ya kuzungumza kauli ya Hakim min al-hukama ni kwamba ipo hadithi katika Sunan Ibn Majah ambayo inakhalifiana na hii ambayo ni dhaifu hapa na yenyewe ni sahih au hasan, kwamba mtu ambaye atafanya vitendo vizuri kisha vile vitendo vizuri vikatoka watu wakavijua bila yeye kukusudia, kama gisi Zuhair bin Muawiya katika muallaqati zake ambazo zimewekwa kwenye Kaaba, kuna mmoja amesemaga maneno mazuri, anasema wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala nnasi tu'lami. Naam, mwanadamu atakapokuwa na tabia hata ifiche aje, Hata akidhani kwamba imewaficha watu itajulikana tu. Yule sahaba akamuuliza Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, niko nafanya vitendo vizuri, lakini ghafla tu nasikia vile vitendo vimejulikana, watu wananisifu kwavyo. Je, hapo tena kuna riaa? Mtume akamwambia la, tilka bushra ajil lilmu'min. Akamwambia kwamba hiyo ni habari ya bushra, habari ya furaha ya mwaminifu. Ikiwa kama mtu hakukusudia ukasikia tu umesifika, haina tatizo. Tatizo ni wewe kulazimisha mpaka wakusifu. Waqala hakim min alhukama, mmoja katika wana wa hikma anasema man amila sab'atan duna sab'atin lam yantafi' biha, lam yantafi' bima ya'mal, atakayefanya vitendo visaba bila kuvishindikiza na visaba vingine hata faidika kwa vitendo vyake hivyo. Ukifanya vitendo vizuri visaba ukuvishindikiza na vingine vizuri visaba, kwa kweli hutanufaika kwa vitendo vyako vile vizuri. Awaluha, cha kwanza, an ya'mala bil khawf duna al hadhar, yani mtu kutenda vitendo kwa, yani kuwa na uoga kwenye vitendo vyako, lakini huna tahadhari. Vipi? Yani yakulu inni akhafu adhab Allah wala yahdhar min adh-dhunub. Mfano mtu anasema mimi naogopa adhabu ya Allah, mimi naogopa adhabu ya Allah, lakini hajitahadhari na madhambi, hajitahadhari na madhambi, hajikingi na madhambi. Fala yanfa'uhu dhalika alqawl shay'a, hiyo kauli yako haitakufaidisha lolote. Ukiwa unasema mimi naogopaga Allah, lakini unaendelea kufanya madhambi, hiyo kauli yako haikunufaishi lolote. Wathani an ya'mala birraja duna talab, mtu unaonyesha kwamba unataraji thawabu kwa Allah, lakini hufanyi vitendo ya kutafuta zile thawabu. Yani yakulu inni arju thawab Allah ta'ala, inni arju thawab Allah ta'ala, mtu asema mimi nataraji thawabu za Allah, wala yatlubuhu bil a'mali salihah, lakini hafanyi vitendo vizuri vya kujikurubisha kwenye thawabu za Allah. Falam tanfa'uhu maqalatuhu shay'a, maneno yake hayo hayatomfaidisha lolote. Wathalith, na tatu, an ya'mala binniyati duna alqasd, mtu kuwa na nia bila ya makusudio. Yani yanwi biqalbihi an ya'mala at-ta'ati wal khairati wala yaqsudu binafsihi, yani mtu anakusudia, ananuia atafanya vitendo vizuri, khairi nyingi, ibada nyingi, lakini hakusudii kwa nafsi yake. Lam tanfa'uhu niyatuhu shay'a, nia yake haitomfaidisha lolote. Vipi? Ni pale penye mtu anaweka nia bila azima. Mfano mtu anasema mimi nitaamka usiku nitasali, lakini hafanyi vitendo vya yeye kumsababisha aamke usiku, bali anafanya aks. Mtu analala amechelewa sana, wala hajali, anaendelea, yani analala mpaka asubuhi, au haamki kusali sala za usiku, anasema oh, Mungu atalipa kwa nia yangu. Hapana, huyo alipi kwa nia yake. Mwenye alipa kwa nia yake ni yule ambaye aliweka nia na akaonesha mukaddimati wa nia, ndio qasd. Qasd ni mukaddimati wa nia. Mfano ukalala mapema ili uamke kusali, lakini ukapitiliza, ukapita hukuamka, huyo ndio analipa kwa nia yake. Lakini yule mtu anafanya kinyume, yani anaweka nia lakini anafanya kinyume, bali anafanya vitu vinaonyesha kwamba huyu jamaa hataki kufanya, anampiga Mungu michango. Huyo kauli yake itamfaidisha. Warabi', nne, an ya'mala bidua duna aljuhd. Mtu unakuwa unatenda unaomba dua bila juhudi, yani yad'u Allah ta'ala an yuwaffiqahu lilkhair, anamwomba Allah muwafikishe kwenye khair, wala yajtahid, lakini hajitahidi kufanya. Anaomba tu dua kila siku, lakini katika vitendo vyake vibaya vinaendelea vile vile. Lam yanfa'uhu du'auhu shay'a, dua yake haitamnufaisha chochote. Wayambaghi lahu an yajtahida liyuwaffiqahu Allah ta'ala, inabidi mtu kujitahidi ili Allah muwafikishe, kama qala Allah ta'ala, kama kisa Allah alivyosema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watakaojitahidi kwetu tutawaelekeza njia yetu, wa inna Allah la ma'al muhsinin, na Allah yuko pamoja na wenye kufanya vizuri.
Yani alladhina jahadu fi ta'atina wa fi dinina lanuwaffiqannahum lidhalik, yani kana kwamba Allah anasema atakayejitahidi kwenye kututii na kwenye dini yetu tutawafikisha kwa jambo hilo. Sura Al-Ankabut aya 69. Yani manake bila shaka mtu mwenye kuomba dua anaendelea kwenye makosa ni bora kuliko mtu mwenye anafanya makosa na haombi dua. Hiyo ina shaka. Inabidi maneno ya Abu Layth yafahamike kiasi fulani. Manake anataka kumpimia mtu mwenye aliomba dua na akajikosoa kwamba ni bora kuliko mtu mwenye anaomba dua bila kujikosoa. Lakini bila shaka mtu mwenye kuomba dua na akaendelea kwenye vitendo vyake vibaya, anaomba dua Allah msuluhishe, ni bora kuliko yule ambaye haombi. Wal khamis, tano, an ya'mala bil istighfar duna nadam. Mtu unakalia kuomba msamaha lakini hujuti, yani yakulu astaghfirullah, mtu anatubia, Allah nisamehe, wala yandam ala ma kana minhu min adh-dhunub, lakini hajuti, yani anaona kama dhambi zake alifanya za kawaida tu. Katika maneno ya Ibn Mas'ud, munafiki anaonaga dhambi yake aliyoifanya tena ni kubwa kana kwamba ni nzi, ataipuliza itaenda. Lakini mwaminifu ni yule ambaye anaonaga dhambi yake hata iwe ndogo ni mfano wa mlima, hata akitubia bado anaendelea naogopa kama huenda Mungu hajamsamehe. Huo ndio mwaminifu mzuri, sio kishatubia tayari kana kwamba mambo yamekwisha mguvu mwingine. Lazima uwe na uoga, ujitahidi kufanya vitendo vizuri vingi, uone kama Allah atakusamehe. Faman taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Ukitubia inabidi ushindikize vitendo vizuri na majuto, wewe ndio utakuwa umesamehewa na madhambi yako yatabadilishwa, itakuwa ni thawabu, yani bighairi nadama. Yani mtu mwenye anafanya lam yanfa'u alistighfar, yani bighairi nadama. Mtu mwenye ataomba tu msamaha tu bila ya kujuta, anakuwa msamaha wake huyo hautamnufaisha. Na katika shuruti za tauba pako kujuta. Wasadis, sita, an ya'mala bil alaniya duna sarira. Yani mtu anajitahidi akiwa mbele ya macho ya watu anafanya vitendo vizuri, lakini siri hafanyi hivyo. Yani yuslihu umurahu fil alaniya wala yuslihuha fi sir. Mtu anasuluhisha mambo yake akiwa mbele ya macho ya watu, lakini siri hasuluhishi. Lam tanfa'uhu alaniyatuhu shay'a. Basi mtu huyo ajue kwamba vile vitendo vyake vya uinje havitomnufaisha lolote. Wasabi, ya saba, an ya'mala bilkad duna al-ikhlas. Yani mtu bilkad, yani kufanya ibada nzito nzito zenye mashaka, lakini hana ikhlas, hafanyi hivyo kwa sababu ya Allah. Yani yajtahidu fi ta'ati, mtu anajitahidi kwenye taa, wala takunu a'maluhu khalisan, wala takunu a'maluhu khalisatan liwajhi Allah ta'ala. Unajitahidi kufanya vitendo vizuri vizito, lakini huvifanyi kwa sababu ya Allah. Lam tanfa'uhu a'maluhu bighairi ikhlas, vitendo vyako hivyo ambavyo vimekuchokesha havitokunufaisha maadamu hauna ikhlas. Wa yakunu dhalika ightiraran minhu binafsihi, unakuwa tu umedanganya nafsi yako na umeipumbaza nafsi yako, umeipumbaza nafsi yako. Dalili ya sita ya kuhamasisha watu kuwa na pupa ya kufanya vitendo kwa sababu ya Allah, amenukulu hadithi inafika kwa Abu Huraira kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yakhruju fi akhiri zaman aqwamun, watakuja mwishoni mwishoni mwa wakati, yani maana yake katika alama za kiyama watakuja watu. Kwenye chapa yangu yakhtiluna dunya bid-din, yakhtiluna dunya bid-din, yani yakhudhunaha. Na kwenye chapa hii nyingine ya Daru ibn Kathir, taaliqi ya Yusuf Ali, yakhruju fi akhiri zaman aqwamun Lijtilabi dunya mithlu alhalab, lakini sahih naam, ndio kiliandikwa hivyo. Na akasema fi nuskhatin ukhra yajlibuna ay yaakuluna dunya bidin, wa fi ukhra yajtalibuna dunya yani yakhudhunaha. Yani manake hizi ibarati zote ziko tofauti na ya kwangu, kwa sababu ya kwangu ni bilkha, hizi zingine ni bi aljim. Naam, Sheikh Mbaji, kwako inasemaje?
Hii hadithi inasema hivi: yakhruju fi akhiri zamani aqwamun yakhtiluna dunya biddin.
Kama kwangu. Sheikh Umar Qasim, wewe kwako ni aje?
Mimi pia ni hivyo hivyo, yakhtiluna.
Mashaallah, chapa zetu zimewafikiana kuliko hii nyingine. Hii nyingine kwa naiamini kiasi fulani. Sawa, tuendelee.
Na kadhalika.
Naam, ha?
Nikarejelea kwenye Sunani Tirmidhi ni hivyo hivyo, yakhtiluna.
Yakhtiluna.
Naam.
Kwa hiyo hii ndio sahihi. Yakhtiluna yani ya'khudhunaha. Watakuja watu katika alama za kiyama, watakuja watu wataichukua dunia kwa dini. Wataichukua dunia kwa dini. Kivipi? Anafasiri, anasema fayalbasuna libasa juludi dhani min al-lin, watavaa nguo ngozi za kondoo kwa wepesi. Manake ngozi zao zitakuwa ni ngozi za kondoo nyepesi. Alsinatuhum ahla min as-sukkar, ndimi zao zitakuwa ni tamu kuliko sukari. Hii ni katika hadithi ambazo shanipitiaga ya kuzungumza wakati wa Mtume sukari. Hii ndio ya kwanza hii. Hii ndio ya kwanza naona inazungumza wakati wa Mtume kama palikuwa sukari. Na wasikilizaji mtatufaidisha kama pako hadithi zingine mshagawahi kusikia ziko na sukari wakati wa Mtume. Mpaka nilikuwa nimeanza kushakia kama wakati wa Mtume sukari ilikuwa haijapatikana kutokana na jinsi hadithi nyingi hazijazungumza hilo, lakini bila shaka inaweza kuwa ipo, maana pako vyakula vingi ambavyo hatujavisikia kwenye hadithi kutokana na uchache wa bahathi zetu, lakini vimekuwepo wakati wa Mtume. Wa qulubuhum qulubu dhiab, ngozi zao ni za kondoo, lakini roho zao ni roho za mbwa mitu. Yaqulu Allah, Allah atawaambia abi taghtarun, kwangu mimi ndo mnapumbaza watu, mnadanganya watu kwa kupitia njia yangu mimi Allah. Ama alayya tajtariuna, mnathubutu kwangu mimi Allah. Fabi halaftu la ab'athanna ala ulaika fitnatan, na hapa kwa jina langu mimi Allah, na hapa kwa jina langu nitawatumia hao wenye kufanya vitendo hivyo, nitawatumia fitnatan tad'u alhakima alaqila fiha hayran, fitna hiyo itawadidimiza na kuwaumiza, itamwacha mwenye hikma mwenye akili sintofahamu. Subhanallah, vipi ikiwa mwenye akili mwenye hikma fitna itamwacha sintofahamu, vipi sasa wengine ambao hawana lolote? Hadithi tumechukua, manake fitna itawaacha wenye kujua, waerevu, wenye hikma watakuwa sintofahamu, vipi wengine ambao ni wajinga? Tupe hukumu huko kwako na Umar.
Huku kwangu amesema dhaifun, akhrajahu Tirmidhi nambari 2404 kadhalika 2405.
an Ibn Umar, na akasema tutizame dhaifu Tirmidhi 1421 na 422.
Sheikh Mubaji, huko kwako tupe basi takhrij tusikie.
Naam, hapa amesema kama ni Tirmidhi fi Zuhud, yani akhrajahu Tirmidhi fi Zuhud wa Ibn Mubarak fi Zuhud kadhalik.
Hakusema namba.
Namba amesema ni 2404.
Kwa Tirmidhi.
Babu ni ya 60.
Kwa Ibn Mubarak.
Sheikh,
Kwa Ibn Mubarak ni fi Zuhud ameandika tu 50.
Unasemaje Umar?
Kurudia kwenye sunani ya Sheikh Al-Albani akasema kwamba ni kule kwenye tahqiqi yetu kule ameandika dhaifu, lakini kwenye sunani ya Sheikh Al-Albani ya sunani Tirmidhi akasema dhaifun jidda.
Na mimi hapa kwangu anasema dhaifun jidda akhrajahu Tirmidhi, ni dhaifu sana, alipokea Tirmidhi 2404. Qala al-Bukhari fi dhaif al-Jami. Qala al-Bukhari fi dhaif al-Jami. Manake hii ni kosa la jinai, inaweza kuwa ni la chapa. Anasema Bukhari amesema kwenye dhaifu al-Jami, kusudia Imam al-Albani. Namba 6419, dhaifu jidda, dhaifu jidda. Hivi niko nachunguza hizi tabaa tuone hizi tahqiqati za wapi ziko sawa sawa sana. Nimeweza kubainikia kwamba hii ya kwangu iko sawa sawa kiasi fulani, lakini bado tusichukui hukumu, hatujafika huko mbele. Sawa, tuendelee. Naam, dalili ya saba ya kusapoti watu kujitahidi kuwa na ikhlas. Wa rawa Waki'un an Sufyan an Habib an Abi Salih an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah inni a'malu al-amal. Alikuja mtu mmoja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, mimi nafanya vitendo fa usirra au fa usirruhu, nafanya vitendo na vificha, nafanya vitendo na vificha. Fayattali'u alayhi dhalika, kwangu fayattali alayhi, na huko chapa nyingine ni huenda ingekuwa fayuttala alayhi ala mabni almajhul. Mimi nafanya vitendo vizuri na vificha, lakini vinajulikana. Fayujibuni dhalika ilayya, fayujibuni dhalika, kujulikana, nafika nafurahia. Aliya fihi ajr, naweza nikapata ujira. Yani maana yake jamaa anasema mimi nafanyaga vitendo vizuri lakini navificha, lakini ghafla nasikia vimetambulika, na mimi nafurahia kusikia vimetambulika. Je, napata ujira? Qal laka fihi ajrani, Mtume akamwambia una ujira miwili, ajru sir, ujira wa kuifanya siri, wa ajru alania, na ujira wa kuifanya hadharani. Naam, tupe hukumu huko kwako Omar.
Huko amesema dhaif akhrajahu Tayalisi nambari 2430 wa anhu Tirmidhi 2384 wa Ibn Majah 4226, akasema unzur dhaif Ibn Majah namba 927.
Sheikh Mbaji, huko kwako tupe tu takhrij.
Takhrij naye amesema akhrajahu Tirmidhi fi Zuhd babu amalu sir 230 2384 wa Ibn Majah fi Zuhud babu thana al-Hasan 4226.
Kwangu ni dhaifu, akhrajahu Tirmidhi namba 2384 na Ibn Majah 4226. Waqala Albani fi dhaifa Silsilati dhaifa, Imam Albani akasema 4344 dhaifun. Naam, dalili ya nane na ndio ya mwisho kwa darasa letu la leo ya kuonyesha uzuri wa ikhlas na kukaripia kinyume na ikhlas. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala, maanahu yattali ala amalihi wa yuqtada bihi falahu ajran. Mtu ambaye vitendo vyake vizuri vimejulikana wakamwigia kwavyo, ana ujira miwili, ajrun liamalihi wa ajrun liliqtidai bihi, ujira wa kitendo chake kile alichokifanya na ujira wa mtu ambaye atamuigia, kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi mtume anavyosema, man sanna sunnatan hasana falahu ajruha, atakayefanya kitendo kizuri, atakayefanya sunna nzuri, atakayeanzilisha sunna nzuri ana ujira wake. Wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama, na ujira mwenye atatumia ile sunna mpaka siku ya kiyama. Wa man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumi alqiyama, na atakaanzilisha sunna mbaya, njia mbaya, anapata madhambi yake na madhambi yatamfuatilia mpaka siku ya kiyama. Sahih, akhrajahu Muslim namba 1017 min hadithi Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu. Au ama idha kana yu'jibuhu, ama ikiwa huyo mtu anafurahia an yutala ala amalihi. Ama idha kana yujibuhu, kwangu lima yattaliu ala amalihi, kwenye chapa nyingine ay, ama idha kana yujibu an yattali ala amalihi, mtu akiwa anafurahia vitendo vyake vijulikane, la li ajli liqtidai bihi, si kwa ajili wamuigie, fa innahu yakhafu dhihab, fa innahu yukhaf dhihab ajrihi. Ikiwa mtu atataka vitendo vyake vijulikane, si kwa sababu ya watu kumuigia, basi huyo inaogopewa vitendo vyake kupotea. Na kuna chapa fulani imeweka harakati kasema fa innahu yakhafu dhihaba ajrihi, huyo anaogopa ujira wake kuondoka. Mnaweza mkatuambia huko wameandika aje hapo ka nukta ka mwisho? Sheikh Mbaji.
Naam Sheikh, kabla niseme kwa nukta kwa mwisho, umesema ya kwamba hadithi man sanna sunatan hasana iko kwa Muslim.
Naam.
Mbona ambao amesema akhrajahu Tabarani fi al-Awsat?
Hiyo ya kwako sasa naona ni problem. Uko unatazama vizuri kweli au kuna moto umekatika huko kwenu Rwanda? Tazama vizuri Sheikh Ali.
Huko vizuri. Iko huko vizuri kabisa.
Umetazama vizuri kaona ni hivyo Tabarani.
Labda nani ni Kasim atuambie ni aje huko.
Sheikh Mikango ameandika sahihun asluhu inda Muslim an Jariri binahwihi.
Bas.
Naam.
Maana yake kuandika kitu kingine.
Sunaona huyu mwenyewe ameandika ana kakitu naye. Sababu hakusema ile asli yenyewe kwa Muslim.
Yaani yeye alionyesha kwamba matamshi ni ya Muslim. Watu hakikishe.
Amesema matamshi ni ya Tabarani.
Tuhakikishe kwa Muslim kama sio matamshi hayo, maana ndio mwisho wa darasa.
Kwa Muslim namba ngapi Sheikh hapo kwako?
Kwa Muslim hapa namba 1017. Kwa Muslim 1017.
Sahihi yangu anasema hivi. Sheikh.
Naam.
Kwenye Sahihi Muslim yangu anasema sio unanifuata wala la?
Nakufuata, naam.
Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay.
Maanake hata na mimi niko nayo hapa kwa Muslim namba ile kwenye asli ya Muslim nimerudilia 1017 iko hivyo hivyo, sema tunaona kuna kitu kameongezeka ila yaumil qiyama, ndio kameongezeka, lakini hadithi ni ile ile. Tusomee basi hapo kwenye chini, ile neno la chini kwenu wameandikaje?
Hapa ya ila hapa chini kwangu ameandika wa amma idha kana yu'jibuhu lima yutala'u ala amali la li ajli liqtida'i bih fa innahu yukhafu dhahabu ajri.
Sheikh Ali, kwako wameandikaje?
Ni hivyo hivyo Sheikh.
Basi tutakuwa tumemalizia hapo darasa la leo. Kama patakuwa mudakhalati na fawaida za nje au swali au istifsar au taaliq au fasi ambapo mtu anadhania kama tunaweza kuwa tumeenda vibaya, karibuni.
Afwan Sheikh.
Naam.
Nilikuwa nauliza unajua hii kitabu ukiambia watu kama wanaenda kukifundisha hata watu kama ni watu, unajua hapa kuna watu ni wa mustamiina.
Naam.
Ukiambia kama unataka kuwafundisha mathalan au kuwasomea vitu vya kitabu Tanbihul Ghafilin, kwanza wanapita katika tamaa kwanza.
Naam.
Na ngizi mimi nimeona ngizi hapa tumesoma, naona ni kitabu umekichagua, yani sijui madhumuni yake kuchagua hii kitabu, sababu ndio tunaanza darasa.
Naam. Naam.
Sababu watu ndio hiyo swali yangu hiyo.
Kwa kweli Tanbihul Ghafilin, kitu cha kwanza kwanza ni kitabu ambacho kimezagaa kwenye umma wa Kiislamu, watu wanakitumia na kiko na hadithi nyingi ambazo ni mbovu, ni dhaifu, maudhu. Sasa ikaonekana kwamba kuna lizama tulabul ilm tukijue na tujue ambayo yanapatikana ndanimo, ili tutahadharishe umma, kwa sababu kama hukuyajua mambo ya shari utatahadharisha umma vipi? La kwanza hilo. La pili, kiko na baadhi ya hikam nyingi nzuri nzuri kubwa kubwa ambazo mwanafunzi wa elimu anazihitaji. Sasa tukaona itakuwa ni fursa ya kuzichukua zile hikma na fursa watu wawe nazo. Na tatu, tulabu ilm, baadhi ya wanafunzi wa elimu wameomba wakasema hichi kitabu kinaomba kishareheshwe au kitarjumiwe ili watu wanafunzi wa elimu wakijue na wajue gisi watapambana na wenye kukichukulia. Hizo ndo maksudi tatu ambayo nimepokea ombi la baadhi yao waliponiomba nikifanyia tarjuma. Naam, sema tu niongeze kitu. Nakumbuka Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri walimuuliza kuhusu kitabu Ar-Ruh cha Ibn Qayyim, akasema hicho kitabu Ar-Ruh si kitabu cha kusomesha awam, watu wa kawaida, lakini ikiwa ni tulabu ilm unawasomesha, unawafanyia taaliq, unaonyesha maudhi al-khata, si vibaya. Naam,
Shukran.
afwan.
Naam Sheikh, nilikuwa napenda kuulizia hapo kitu kidogo.
Naam.
Sawa na hii hadithi yetu man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila ila akhir.
Naam.
Labda tungependa uweze kutufaidisha hapo ili tuweze kuwa na hoja. Baadhi ya ahlul bid'a wao wanastajili na hii hadithi kuhusu kuzua bid'a zao, wakisema kwamba pako bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a.
Naam.
Vipi taujihati yenu hapo kunako masala hayo?
Ahsant, ahsant. Bila shaka kwa kweli hii hadithi ni mmoja katika hoja ambazo zinabatilisha bid'a, lakini ya subhanallah, Allah ametakasika.
Kuna wakati mtu anatumia silaha yenye kumua yeye mwenyewe. Mtu anatumia silaha ambayo itamuua yeye mwenyewe. Yaani mtu mkuchukua hii hadithi kama ni hoja ya kutetea bid'atun hasana, ya subhanallah, leo angezingatia angekutana ni hoja ya kubatilisha bid'atun hasana, angekutana ni dalili ya kubatilisha bid'atun hasana. Kwa sababu ukichunguza hadithi yenyewe kwenye Sahihi Muslim utakutana ni kisa kikubwa sana kirefu cha watu wamekuja mujitabin nimar au ilhaba mutaqallidi suyuf ammatuhum min Mudar bal kulluhum min Mudar, walikuja hawana nguo, wamekuja hawana sitara, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au wakaja Madina, wakaingia katikati ya Madina mjini. Mtume akaona watu katika kabila la Mudar, kabila la Kiarabu, hawana nguo, vipi wengine? Ndio Mtume akahamasisha sadaka. Kisha katika kuhamasisha sadaka akaja mtu mmoja, akaja na sadaka yake nyingi, akaja na sadaka yake nyingi. Inasifiwa kwenye hadithi fajaa rajulun min al-ansar bisurra kadat kufuhu au kadat kafuhu tajisu anha, akaja na mfuko yani anashindwa kuubeba, unamchokesha, umejaa, akawa ametoa zile, akatoa sadaka. Sasa swali linakuja, sadaka ni bid'a au hapa ndio ilikuwa ni mara kwanza sadaka inatolewa, au sadaka ni jambo lilikuwa linajulikana tangia huko zamani wakati wa kabla kisa? Bila shaka jibu ni kwamba sadaka ilikuwa inatolewa tangia kabla kisa, imetolewa tu sana. Kwa hiyo hapa ikaja kwa maana, yani maana yake huyu jamaa kana kwamba anahuisha sunna, jambo ambalo limethibiti, yeye analikomaza, analiamsha, analikumbusha. Ikawa hii hadithi inaonyesha kwamba atakaye chapa na kuanzisha sunna ambayo imekufa akaihuisha akaiamsha, huyo ana ujira wake. Kuna kitabu kimoja nimekisoma, kweli kitabu kizuri sana, sijaonaga mfano wake cha kitabu katika masala ya bid'atun hasana, kimekusanya masala ya bid'atun hasana vizuri. Sijaonaga mfano wa kitabu kama, sijawahi kukisoma kitabu mfano kama hichi kitabu wallahi. Nishakitafuta sana sokoni na yani kukipata imeshindikana kwa watu wengi, lakini mpaka nasikia hata Masri ndio penye mtunzi wake yupo huko. Walipiga marufuku kwa sasa kisichapishwe. Subhanallah, nikashangaa, nilikuwa nipata mtu ameenda Masri, nikamwambia nichukulie nacho, akanambia bwana nimefika Masri nikapiga kwenye maktaba, wakanambia hichi kitabu kimepigwa marufuku hivi sasa kisichapishwe. Nikasema subhanallah, kwa nini ya jamani? Ni kitabu kizuri sana. Nimeona ameweka aqwal la astawibuha al'an, sizikumbuki vizuri, kuonyesha kwamba hii hadithi watu walifasiri bil ihya, kwamba hapa ni kuiamsha, ni kuihuisha sunna, kama Ibn Taymiyyah alikataa hilo. Sikumbuki masala vizuri, lakini kwa kifupi tu hapa tunaona kwamba sadaka ni jambo limekuwepo kabla ya kisa. Huyu jamaa akaja kuliboresha tu, na ni kitabu kinaitwa Ar-Raddu ala al-Luma cha Shahata Muhammad Sakar. Hiyo ni katika majibu ya hadithi. Lakini ndugu zetu wenyewe wanataka waanzishe kitu kipya ambacho hakikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipasi kipite. Wanajitetea kwa hii hadithi, hadithun fi wadi wa hum fi wadi, hadithi kwenye bonde, wenyewe kwa bonde lingine. Wenyewe wanaanzisha kitu kipya kiwa wakati wa Mtume, lakini hadithi inazungumzia kitu kipya, kitu ambacho kimeboreshwa, kilikuwa wakati wa Mtume lakini kikaboreshwa zaidi kwenye hadithi. Nadhani kwamba majibu yatakuwa yamefika, na kama pako yengine karibuni. Wallahu a'lam.
Hicho kitabu kinaitwa Araddu.
Allah kubariki.
Ar-Raddu ala al-Luma, Shahata Muhammad Sakr.